Unatazama Karata Mbili.
Mm.
Hey, kwa mahaba makubwa sana yeye amesema hivyo.
Kabisa.
Ulisema unataka kumuuliza BEATRICE hilo swali pia.
Lakini kabla hajajibu hilo, lakini niombe kwamba amependeza alivyonyoa. Mm.
Last time amekuja hapa alikuwa na asili gani kwanza? Asili yake ilikuwaje?
Sio kama amesuka, si ndio? Alikuwa amesuka.
Mambo
Umale fulani hivi.
Kwa nini umebadilisha?
Nimeamua kupumzika, kuchoka na kuchoka.
Mm.
Kwa hiyo nimeamua kupumzika kidogo.
Mm. Sawa sawa. Imani yetu ni kwamba tulikuwa tuwe wote wiki iliyopita, lakini tuko wote leo kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kabisa.
Mimi nawasikiliza.
Eh.
Hey.
Natoka mara mwisho, hongera kwa kutuhakikishia ambacho ulituahidi kwamba utakuwa unaleta kazi mara kwa mara, na kitu ambacho nimekiona.
Asante.
Nini ambacho kimekupa moto kwamba sasa mimi nimehakikisha kina Beti nitafanya hivi na iwe hivi?
Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda sana kutimiza ahadi.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza nimekuja kutimiza ahadi ambayo niliwaahidi wa Tanzania, lakini wana wa Dodoma pia.
Mm. Ndio.
Lakini pia nimekuja kuleta kile ambacho Mungu alinipa kufanya kwa msimu wa majira haya.
Mm. Yes, Valentine au ya.
Majira haya ya mwezi wa kwanza.
Ah, yeah. Lakini pia kuna namna ambavyo nyinyi watu wa gospel mnaweza mkaisherehekea Valentine, si ndio? Au waga mnanio.
Sijajua sana, lakini nadhani inawezekana. Mimi sijawahi.
Ah.
Nakumbuka tu kipindi niko shule, ni sekondari, ilikuwa ikifika tarehe 14 mwezi wa pili kuna yule dada anaitwa Suzy, kama ananitazama hapa. Alikuwa anaitwa Suzana Mole. Huyu alikuwa anakuja na vikaratasi fulani hivi anavikata na vimaua maua.
Eh.
Anatuandikia Happy Valentine. Kwa hiyo ndo ile yani, lakini kwa sasa hivi sijui.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini ushawahi kufikiria labda kuwa unatunga nyimbo labda kwa ajili ya wapenda nao, si unajua zile ambazo zipo ndio za gospel lakini special kwa ajili ya wapenda nao nini? Mm.
Kila kitu kinawezekana.
Ah, kwa maana tutegemee kupata zawadi kwa sisi ambao labda miaka mitatu minne mbele tutaoa, tutakuwa tunasikia nyimbo zako kwenye harusi. Vile vitu tumesikia.
Msijali, yani kila kitu kinawezekana.
Yeah. Ndio maana nilikuwa nawasikiliza hapa wewe na BEATRICE. Ni wasi.
Black on black, kuna black leo bwana.
Hey, kabisa. Na BEATRICE amekuja hapa ameanza kwa kunisema. Amenisema hapa. I was like
Kabisa, na ufanyie kazi hilo jambo ni la muhimu sana.
Mm.
hey.
Mimi nakuja tu nikasema hivi.
Hata ukweni itakuwa ngumu, huwezi kwenda, au sio? Yeah, hongera sana, kazi zako zimekuwa na mapokezi mazuri sana kiukweli. Ukiingia kwenye akaunti yako ya YouTube, kazi tuliotambulisha hapa mara ya mwisho, ukiangalia kwenye YouTube pia viewership yake ni kubwa sana. Umetoa pia tena wimbo mwingine tena. Nao unaona kwa muda mfupi tu viewership inazidi kuwa kubwa sana. Nini siri ya mafanikio?
Kwanza siri ya mafanikio ni Mungu. Mungu tu amenipa neema, kwa sababu sioni kitu ambacho mimi nina kikubwa kupita wengine, lakini tu ni neema ya Mungu ambayo imenifunika na kunipa nafasi.
Yeah.
Kikweli namshukuru Mungu, imekuwa ni tofauti na matarajio yangu. Nilikuwa natazamia makubwa, lakini Bwana amenishangaza. Kwa hiyo ni neema tu, wala sio kwamba na push kwa sababu ila ni Mungu mwenyewe ananisaidia kabisa.
Yeah.
Sawa sawa. Lakini pia nakumbuka last time ulipokuja ulikuwa umetuambia kwamba wiki inayokuja ulikuwa unasafiri kwenda Dar, ndio kwa ajili ya kwenda kutoa huduma. Nataka kujua muziki wako kule ushaanza unafika kule ni kwa wakazi wa mjini.
Ndio, na mashabiki zangu wengi ni wa huko.
Mm.
Kwa mwaka ambao umeisha, kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12, Mungu alinipa neema ya kwenda huko Dar es Salaam pamoja na Morogoro.
Mm. Mm.
Na ule wimbo siku nimetambulisha hapa, kesho yake nilisafiri kwenda Morogoro na tuliuimba live kule.
Mm.
Waliopokea vizuri, walipokea vizuri sana. Yaani nilimshangaa Mungu sana kwa kweli.
Yeah. Na nilikuwa nataka niongezee hapo hapo pia. Umekuwa ukisafiri sana. Ni kwa sababu ya huduma ambayo umekuwa ukitoa ama kuna issue nyingine ambayo kwa sababu niko sehemu fulani, niko sehemu fulani, niko sehemu fulani.
Nilikuwa mnawasiliana sasa nyinyi.
I was like, yeah, nilikuwa namuuliza uko wapi?
Ah, anyway.
Hongera kwa kazi ilipofikia sasa hivi.
Kwa kazi.
Safari ni kwa sababu ya huduma ama kuna kitu kingine?
Kwanza niliweke hili sawa. Unajua kuna watu huwa hawaamini kama mimi huwa nakaa nyumbani.
Mm.
Watu wengi hawaamini kama mimi huwa niko free. Kuna wakati wanajua niko busy tu muda wote.
Yeah.
Mimi huwa niko free sana, lakini nikiwa free huwa niko nyumbani, kanisani au nipo ndani, yani kuniona ni kazi. Kwa hiyo huwa sisafiri sana, lakini nikisafiri mara nyingi ni kwa sababu ya huduma.
Mm. Ndio.
Mikoa mingi huwa nayoenda, hata kwenye status huwa na posti, ni kwa sababu ya huduma. Kusalimia ndugu ni mara chache, ama kazi zangu mimi mara chache, ila huduma ndio sana
Mm.
Wiki iliyopita sasa nahisi yake alijaribu kuliweka sawa, au sio? Kwamba nyinyi kwenye gospel waga mna ile kwamba kwa mfano kama kwenye Bongo Flava huko labda mtu anaweza labda kutoka level hii kwenda level hii, unajua. Ila nyinyi waga mna ile ya kutoka labda toka kwa mtumishi huyu nenda kwa mtumishi huyu atakufikisha mbali. Wewe ushakutana na hizo kwamba labda nenda kahudumie kwa mtumishi huyu utafika mbali zaidi ya ambako uliko upo.
Ni kweli.
Mm.
Aliongea kweli. Hiyo ni changamoto ambayo sisi tunaipitia.
Mm.
Kwa sababu hapa sasa hivi tupo kwenye ulimwengu ambao kila mtu anatamani kitu kizuri kiwe cha kwake, akikumbatie kiwe chake.
Okay, yeah.
Sasa mimi nikienda mahali nikafanya vizuri, yule mtumishi atajikuta anataka mimi sasa niwe pale kanisani.
Mm.
Kwa hiyo kama ukiwa hauna msimamo, utajikuta wewe kwa mwaka umesali makanisa 6, kwa sababu kila mchungaji atatamani uende kwake na ukakae hapo.
Mm.
Na wachungaji wana malezi tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Unaweza ukasikia sifa ya mchungaji huyu anafanya vizuri, lakini mimi binafsi nimetulia sana kanisani kwetu kwa sababu najua Mungu aliponitoa hata nimefika hapa leo ni kwa sababu ya hiyo madhabahu.
Mm.
Kwa hiyo ninaheshimu sana ile madhabahu, naheshimu mchungaji wangu, naheshimu nafasi ambayo Mungu amenipa kwake. Bado niko hapo na nimetulia mpaka nitakapohamishwa kwa wakati mwingine kwamba bana BEATRICE sasa hivi wakati wako kufika hapa, umefika hapa mwisho, twende hapa.
Mm. Sawa.
Hapo ninakuwa tayari, lakini kwa sasa bado.
Yeah. Wakati tunafanya mahojiano hapa na Jackie Mwarabu, alikuwa anazungumza kuhusiana na namna ambavyo anakufahamu wewe, ukaribu wenu na tabia zako zote kiujumla. Akawa anakuzungumzia vizuri sana. Akawa anasema kwamba BEATRICE namjua vizuri sana na namuombea asibadilike. How do you feel like?
Hiyo siku kwanza nilikuwa naona kama chakula hakishuki.
Mm.
Yaani nilikuwa Bagamoyo. Kwa hiyo nilikuwa naona kama chakula hakishuki, yaani nilikuwa nimejisikia vizuri sana kwa sababu sikutarajia kama dada yake angeweza kusema hivyo. Lakini nilivyoona nikasema kweli bwana. Ila ilinigusa sana, yaani nisiongee tu sana lakini nilisikia tu vizuri sana. Nilisikia kutiwa moyo
Yeah. Nataka kujua mkiwa kwenye maeneo yenu, inawezekana ikawa kwenye events au labda mpo studio mna rekodi na sehemu zingine, mmekuwa mkiishi maisha ya namna gani kihuduma
na dada yake na watu wengine.
na Jackie na hata watu wengine pia ambao mnafanya aina moja kile ambacho unakifanya? Maisha yanakuwaje?
Maisha yanakuwa mazuri sana tofauti na ukiwaacha. Kwa mfano nikitolea mfano, mimi nina familia nyingi za waimbaji.
Mm.
Kwa hiyo najikuta nikienda Dar es Salaam natamani nisirudi kama afu, ama nikienda Mwanza natamani nisirudi kwa sababu tunakuwa tuna maisha fulani mapya ambayo hayazoeleki. Tunakuwa ni watu wa furaha, amani, upendo. Kwa hiyo yale maisha ni mazuri. Beni, nitakuja kukupeleka siku moja.
Yeah. Naamua hapo inabidi.
Aye.
Tutamfikiria kwanza kidogo.
Itabidi tuanze sisi.
Meneja.
Itabidi tuanze sisi, anipeleke huko BEATRICE nini, afu mimi nitakuja kuwasimulia hapa. Au nitakuja kutoa ushuhuda kwenye kipindi hapa hapa. Kwamba jamani tulitoka na BEATRICE tumeenda huko na huko na huko na huko, nimekuja kuona maisha, nime experience hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Au unaniambiaje mwana?
Sahihi kabisa. Mwenyewe natamani sana ku experience yani, although sasa mimi mara nyingi kuna Jackie, yani nahisi muda mwingi sana niko na Jackie kwa sababu kitu ambacho nakipenda sasa hadi wewe ambacho I'm sure na wewe unacho ni kwamba nyinyi ni watu ambao hamtutengi sisi hapa, unajua. Yaani kwa sababu mfano kuna wengine wao wanaamini kwamba labda sisi ambao tuko huko labda tumepotea.
Kabisa.
Lakini muda ambao tuseme ambao unashinda na Jackie na watu ambao tunakuwa tuko na Jackie, unaweza kusema ndio hapo sasa unaanza kuamini kwamba hawa hapa, lakini pia na wewe pia unakuta ambapo kama unapokuja unatutreat hivi kwamba hivi na hivi na hivi, kuna hivi, kwa unakuta inakuwa ni sawa.
Yeah.
Ukaambiwa BEATRICE huyu hapa labda ndio tuseme labda yani hapo tuna assume BEATRICE ndo labda mume wako miaka hiyo.
Nani?
Sio kweli, lakini hii ni yani tuna assume sasa hapa, au
Anashuma au sio?
Tunashuma.
sio? Unaambiwa labda uwe mwambie BETI awe anavaa vipi ili wewe ambao unakuwa unavutiwa na mtu wa aina gani anavaaje vipi.
Kazi kwako.
Yaani kwamba labda ungebadilisha BETI aina awe anavaa aina gani ya mavazi au awe anavaaje. Kwa sababu naamini kuna watu ambao wako nyumbani wanaangalia TV wanatamani siku moja mimi niwe na mtu kama Bite, si unajua zile, yani kuna mtu anavutiwa na wewe sasa ili kutengeneza mazingira ndio shida kanisani.
Yeah, ni kweli.
Ni waje?
Mm.
Sawa, hilo swali bwana, mimi mwenyewe huwa najiongelesha, lakini pia nishai kuwauliza marafiki zangu wa kiume na wa kike pia habari ya mavazi.
Technical hilo. Mm. Mm.
Mimi kiufupi Mungu amenisaidia ninaweza kudesign kidogo. Kwa Hiyo kwa mfano sasa hapa Bwana Beni hapa.
Mm. Bwana Benvetu.
Mimi kwanza napenda watu wanaovaa, wanaopendeza, alafu wanaovaa nguo za heshima. Yaani kama Beni hizi track hapana. Hizi ni nguo za michezo. Ya track ni nguo ya michezo, lakini t-shirt na nini hizo ni nguo za kuvaa unaenda mjini labda kufanyaje kitu. Lakini mimi napenda mwanaume anayevaa cadet, shati za vitambaa, tai.
Kama Mo alivyovaa.
Yeah. Yaani huyu amenigusa sana.
Ndio.
Yaani tu nisiongelee mbali kama kaka. Ya makoti nini kupendeza napenda sana. Lakini pia napenda watu wenye nywele, sio wanaonyoa vipara.
Awe na nywele fulani.
Ila hizi zimezidi.
Ege,
Yaani kama zako. Yaani wewe leo
Leo umemuimpress.
Yaani leo nimekuja nikasema leo kwa dada Bite. Kwa Minister Bite.
Unajua toka mwanzoni kabisa hapa tunaanza kipindi alianza kusema leo nimevaa hivi kwa ajili ya BEATRICE. Ndio maana nimevaa hizi kodi hizi leo kwa ajili.
yaani amenifanya nijisikie vizuri. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Yeah, wimbo mpya unaitwaje?
Unaitwa hajakusahau.
Hajakusahau. Umezungumzia nini hasa?
Hajakusahau wenyewe tu inajieleza. Nimekumbusha tu watu kwamba Mungu anakumbuka. Yeye huwa asahau ahadi zake kwa wanadamu. Unajua sisi huwa ni watu tunaosahau sana. Mimi naweza nikakuahidi jambo leo kubwa sana, lakini nisitimize au nikasahau kama nilishawahi kukuahidi.
Yeah.
Kwa hiyo huu wimbo nimekuja kuwakumbusha ndugu zangu kwamba Mungu hana desturi ya kusahau. Yeye akisema BEATRICE utafika mahali fulani, ni lazima ufike hapo. Akisema lazima uendelee mbele, lazima uendelee. Yeye sio kama wanadamu. Kwa hiyo huu wimbo nimeuita Hajakusahau, kuwakumbusha watu kwamba Mungu anakumbuka.
Okay. Tutarajie labda album kutokea kwa BEATRICE mwaka huu au huko tunakuelekea?
Huko tunapoelekea,
Tena kwenye album kwa sababu nakumbuka Jumamosi nilikuwa na Puteni. Puteni unamjua? Anthony Puteni. Akaniambia, nimeita album hiyo ina nyimbo 12. Nitakuja pale. Nikasema BEATRICE hiyo Jumatatu pia tutamuuliza but sababu Benvetu kakumbuka hilo swala. Kwa utegemea lakini mwaka huu.
tutegemee album. Unajua album nikiamua hata kufanya sasa hivi naweza nikafanya nyimbo 100. Lakini sisi watu wa gospel huwa tunatii sana majira ya Mungu na wimbo. Mimi nilipewa wimbo wa Hajakusahau mwaka jana, lakini sikuambiwa kuutoa mwaka jana bali mwaka huu tena mwezi wa kwanza. Na ndio maana nikasema nitakuja mwakani mwezi wa kwanza.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kila nyimbo ina majira yake na nyakati zake.
Yeah.
Huu wimbo ningeutoa mwaka jana, yamkini haukuwa wa mwaka jana, ulikuwa mwaka huu. Kwa hiyo albamu itakuja, lakini nimeambiwa kufanya kitu gani kwenye hiyo album.
Yeah.
Otherwise nimeamua kufanya mambo kawaida. Mimi nimeamua kuishi kwenye maisha ya kutokuwa kawaida, kwa sababu unaweza ukaimba sawa wewe na ukaimba asubuhi, ukaimba mchana, jioni, lakini ukawa unaimba kitu kile kile.
Yeah.
Ila ukitaka kugusa watu lazima uwe na kitu cha tofauti ambacho mtu akikitafuta kwa mwingine atakuwa hana. Kwa hiyo natafuta vitu vya tofauti, lakini pia namsikiliza Mungu, kila ambacho ataniambia kufanya ndipo nitafanya. Lakini album inakuja
Okay.
Yeah, na BEATRICE kuna message zake huku nyingi sana, wengine sijui anasema anitafute na namkubali sana nini na vitu kama hivyo. Watu wengi wameandika sana huko SMS, au sio? Mzee wako amekuwa akikusupport sana kwa maana ya baba. Mama naye pia amekuwa akisupport vile vile kama ambavyo baba anasupport.
sana. Baba anisupport, mama anisupport. Mama ni mtu wa karibu sana ambaye kipekee analijua chozi langu lina rangi gani. Unajua mimi ni mtu ambaye ninakubali kuumia. Yaani nikiumia nasema Bwana mimi nimeumia, na utaona kweli nimeumia. Sina muda wa kuficha uchungu, kwa sababu najua mapito tumewekewa watu wote. Kwa hiyo mama ananisupport sana na huwa anaelewa maumivu yangu.
Yeah.
Kuna vitu vingine siwezi kumwambia baba. Baba anataka kuona mwanangu jembe, ana nguvu, lakini kumbe kuna wakati nalia na garagara.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wananisupport sana sana.
Okay. Sawa. BEATRICE, sisi tunashukuru sana kwa kuja. Tunaamini story haziwezi kuisha.
Haziwezi.
Haziwezi kuisha, tutazungumza mpaka asubuhi, mpaka pana kucha hapa. So chochote cha kumalizia kwa ile ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Dodoma TV?
Mimi ya kusema ni yale yale jamani. Hata mwaka jana nilisema. Kwanza niwashukuru kwa ajili ya kile ambacho niliwaomba mwaka jana. Watu wa Dodoma nimekuwa ni watu wa moyoni mwangu. Hata nikiwa nimesafiri huwa nawakumbuka na siwachukulii kawaida. Niombe tu waendelee kunisupport kama wanavyofanya. Angalia nyimbo zangu, kwa sababu najua ukiangalia utabarikiwa na hicho ndio nilichotumwa kukifanya. Kwa hiyo angalia nyimbo zangu, lakini watumie na marafiki wengine wengi waendelee kubarikiwa nao. Lakini napokea ushauri, napokea support za aina mbalimbali.
Kwa hiyo waendelee kunisupport na waendelee kunitia moyo, waendelee kuniombea pia. Maombi pia ni ya muhimu sana. Mimi ni binti wa kike na binti bado mdogo sana. Kwa hiyo kuna namna wapendwa wasiponishika kwenye maombi ninaweza nikapotea kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Okay. Sawa. Mo, nafikiri tusepe.
Yeah man. Kwa hiyo tumaliza na ngoma ya kwake BEATRICE ambayo inaitwa Hajakusahau. Kwa hiyo kama angalia hapo nyumbani unapitia mambo mawili matatu changamoto, basi make sure utakuwa unasikiza hii ngoma, najua itakuinua kwa namna moja ama nyingine, au sio?
Yeah.
Sisi kesho kuanzia saa 10 mpaka 12 ya karata mbili Moko Beni Noah, bila kusahau Uncle Snout na Shebi alikuwa amekuja kuhakikisha kwamba vitu vinaenda sawa, sababu kama tulipotea muda fulani hivi Shebi akaja kuweka vitu sawa, au sio?
Hey.
Kwa hiyo we out. Ngoma ya BEATRICE Hajakusahau alikuwa anamaliza nao. Ni nyimbo, ngoma ni kikutana zaidi. Ndio hiyo mwana wako wenzetu.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.